Kwa majina naitwa Cosmas Thomas, ni mkazi wa Nyamkazi. Mimi na Nanida Majaliwa tunaimba mziki. Sasa waga tuna tabia kila Jumapili asubuhi waga tunapasha ili tupate pumzi ya kwenda kuimba. Waga tunaenda saa 1. Asili waga tunaamkaga saa 11. Sasa yeye alianza kunanili kuamka, akaniacha mimi nimelala. Akaniambia mbona umenanili? Nikamwambia aisee, mimi sijisikii vizuri, ngoja nifanyeje, ngoja nikute nimelala. Sasa nilikuwa nimewasha redio ili nifanyeje, ili nianze kunanili sasa, ili nianze kupiga tizi ya kuimba. Sasa baadaye kidogo akaja sasa mtu, nilikuwa nimefunga mlango, akanigongea, akaniambia ufungue. Nikamwambia je, wanipigia kelele mimi nafanyaje? Nilikuwa bado sijamuelewa. Nilipokwenda kufungua ni babake mdogo Majaliwa, ambao ni baba yetu mdogo sasa. Nikaenda akasema, una taarifa Majaliwa amefanyaje? Amezimia. Yaani mimi I say nikatupa simu nikakimbia, hata sikuvaa ndani, nikakimbia nimebaa, nikafika nikavua suruali nikaingia majini. Hata kumbe walikuwa wameshafanyaje? Walikuwa wameshampeleka hospitali. Sasa tukaanza pale ulivyo nanili, nilivyorudi kwa nili na ambao nilikuwa nimezivulia nguo sikukuta nanili zile nguo sikuzikutapo, na kulikuwa na nanili mle kulikuwa na simu na flash yangu ambayo tulikuwa tunatumia kwenye nanili. Sasa ndo tukaanza kufanya, nikaanza kufanya harakati sasa kufanya ya kutafuta suruali na kutafuta viatu. Sasa nikaanza kuna nili, nikawa nawasiliana na wale watu ambao waliompeleka na waliompeleka Majaliwa hospitali, wakasema yupo anaendelea vizuri. Sasa mimi nikasema ngoja mama afanyeje, amalize ile, mimi nikatoe wapi taarifa kule kule ambao kwenye mashindano. Sasa nilipokuja kwa nili, nilivyoenda kule nikakuta mama ameshafanyaje, ameshaenda kutoa taarifa kule mashindano ya kuimba, kucheza na mamodo. Sisi tulikuwa tulichukua kwa nani, tulichukua fomu, alikuwa kwenye kitengo cha kuimba yeye. Tulikuwa naye, yani kila mtu alikuwa yeye alichukua fomu na mimi nikachukua fomu. Baada ya kwenda hospitali ndo asubuhi sasa nilipokuja kumpelekea nanili cha nanili, nilipita hapa kwa mama hapa nikaenda kumpelekea nanili chai. Akawa anajisikia vizuri. Tukawa tunapiga story, ananiambia aisee, vipi babu kwenye show huko? Nikamwambia aisee, mambo anaenda aisee, ila watu jana wamehuzunika, yani kila mmoja ambao nilikuwa namwambia kwamba dogo mnani Maja Mnyama, yani alikuwa anahuzunika, yani alikuwa anahuzunika kweli, alikuwa anahuzunika. Maana sisi pale tuna majina ya utani, yeye anaitwa Maja Mnyama, mimi naitwa Tigo Boy. Yani yale majina ikosekanaga, yani watu waga wanajisikia vibaya sana ukweli, yani wanajisikia vinanili. Kwanza watu wakisikia tu mimi nimetokea Mwanza, wanasema Tigo Boy kutokea Mwanza, afu Maja Mnyama ametokea Nyamkazi, yani inakuwa ni shangwe. Yani mimi mwenyewe niliingia stejini mpaka yule manager ambao majaji sasa ambao wanaotujaji akasema aisee, yani leo haupo vizuri kwa ajili ya mimi mwenyewe nikamwambia aisee, mimi sijisikii vizuri. Kwanza hata hivi ilikuwa haitakiwi nije huku, sema tu alivyonipigia simu kwamba dogo anaendelea vizuri na yupo vizuri, sema nimeamua kuja huku. Yani mimi mwenyewe jana nimelia aisee, yani nimelala geto, tumezoea kulala wawili, yani aisee nimelia uongo mbaya kabisa kabisa, tumezoea kutembea wawili. Aisee, nimefurahi, yani nimefurahi, amenipigia simu tumeenda kuonana naye. Maana mimi ndo jana nilimzuia, nilimpigia simu nikamwambia dogo usije huku, maana mpaka sasa hivi na mimi mwenyewe maisha yangu labda naweza nikasema huko hatarishi. Maana mimi ndo dogo nilikuwa natembea naye, naso washikaji wananiambia kwa hiyo vipi sasa jamaa yako jana ametusaliti, amefanyaje? Mimi nikamwambieje? Hata kama akiwasaliti nyinyi, mimi mtu wake wa karibu ndo nilikuwa naye, tumefanyeje, lakini kama bahati ya mtu imenanili imetokea, na kweli kuokoa aliokoa. Maana dogo mimi ameniacha ndani, nilikuwa nimelala na ndio mtu wa kwanza kufika pale kwenye ndege. Yani yeye wa kwanza alikuta mlango umefunguliwa na Mchina. Mchina alimrushia mtoto akananili, ndo Mchina akatoka naye mtoto nje, na yule mtoto angefariki. Unaona, ni kweli dogo yani maneno wanaoambia watu sijui dogo akufanyeje dogo aise, yani alichokifanya ni kitu kikubwa, ngo mbaya. Mimi siwezi kusema sio nini, yani wanaoambia sijui maneno watu, kila mtu anaongea hivi anaongea hivi anaongea hivi, kila mtu anaongea maneno, lakini mimi ndo naongea kitu ukweli. Dogo wa kwanza kufika pale. Dogo ndo wa kwanza kufika pale, alimkuta Mchina yuko pale mlangoni amesimama. Kati harakati ndo kama amepigwa na kamba machoni, akawa amezimia dogo. Yani nilivyosikia dogo amezimia, yani uongo mbaya, watu wanakufaga aisee. Yani mimi mwenyewe nijisikia vibaya. Yani nijisikia mapigo ya moyo yanaenda kasi, nikasema aisee, ni jamaa yangu tupo naye, tumesota naye, afu sasa hivi tumechukua mashindano yamefika katikati anataka kuisha. Alafu aisee imekuwa hivi. Nikasema basi bana, ngoja dogo tuendelee kumuombea. Kama akipona Fresh, Mungu atakuwa amesaidia na amepona, Mungu amesaidia. Na alipopata kazi mimi mwenyewe nimefurahi mno, yani nimefurahi mno kabisa. Kuumisa labda nitamisi kisura tu, bado tunazidi kuwasiliana, mtu wangu wa karibu na tumetoka kuwasiliana. Na amenipigia simu nimeenda kuchukua vinanili vyake vinandi vipassport. Nimeenda kuchukua, nimevileta. Yaani tupo vizuri, yani mimi nimejisikia vizuri mpaka sasa hivi nipo vizuri sasa. Yaani mahali sisi waga tuna matani sana, niambia ise nimekuachia, tulikuwa tumejipa na sisi katika kuimba tunajiamini. Sasa tulikuwa tumejipa nafasi, tulikuwa tunamwambia wewe utashika nafasi ya kwanza, mimi ya pili, namwambia mimi ya kwanza, anasema mimi ya kwanza, ya kwanza. Yaani ukishika wewe ya kwanza, mimi ya pili, ukishika ya kwanza, mimi ya pili. Yaani ndio hivyo, yani tunapiga story kama kawaida. Afanye kazi kwa moyo, yani afanye kazi, yani tofauti na hapo tuna uokoaji. Tulikuwa tulichukuliwa na serikali kwenda kwenye makambi ya nanili ya UVCCM, umoja wa vijana. Tulienda kule tukaweka kambi kama siku 10 hivi, tumefundishwa kule vitu vingi. Inapotokea tatizo natakiwa wewe uwe mstari wa mbele kuokoa. Sasa dogo alikuwa ameshavizingatia na nini alikuwa navyo. Mpaka sasa hivi nimetoka nimekutana na viongozi ambao tuliokuwa nao, wamesema ongereni sana, yani ongereni kwa kile alichokifanya rafiki yako, yani hongera sana. Alafu kitu kingine ninachosema, watu wanapenda kuandii maneno, watu wanaongea, mtu anaongea hivi. Yani kila mtu ana mambo yake anaongea, yani kila mtu, yani serikali mimi niipongeze kwa kile kitu ilichokifanya, niipongeze kabisa. Kuna watu wamenifuata tu wanaambia kwamba dogo sijui imekuije sasa hajatutaja sisi wakati tulikuwa naye tunaokoa sijui na nini. Nikamwambia isi, yani mambo mengine bana natakiwa mfanyeje? Mbona mimi nimeokoa na tumesaidia vitu vingi, tumevuta ndege, tumefanyeje, na mimi ndo mtu wake wa karibu. Kwa nini mimi, mbona mimi hajanitaja? Kwa nini mimi hajanitaja na nini? Hivyo vitu mtulie tu, kama serikali itakuja waangalie, na wote kweli mna nili mmefanyaje? Mmeokoa. Ila dogo ndo amefanyaje? Amejitahidi. Lakini mtu ukimuuliza kwamba pale kwenye ndege kulikuwa ni kila mtu atakwambia ni hivi hivi na hivi hivi na hivi. Majaliwa mtu wa kwanza kufika pale kwenye ndege, mimi mtu wa pili. Tuliomkuta kwenye nani pale kwenye mlango ni Mchina. Mtu asije akakuyanu, usije ukasikiliza maneno ya watu, sijui oh kalienda, yani kila mtu ana maneno yake kabisa. Yani wameona sio ametusua mno, sio amefanyeje, yani watu ongo mbaya, tutakiani mazuri kabisa. Mimi nakwambia tutakiani mazuri.